Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salati wa atamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shekhe anasema wama adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zukin.
Wama adaftahu, na kile ulichokiegemeza, ila lashabi, kwa masahaba, min qaulin, katika kauli, wa fi'li, na kitendo, fahuwa mawqufun, hadithi hiyo huitwa mawqufun zukin, imejulikana hivyo. Hadithi ukisema haya maneno ni ya sahaba Abu Bakar, ukisema kitendo hiki ni cha sahaba fulani, basi kwa wanachuoni wa hadithi kitendo hicho au kauli hiyo inaitwa mauqufu. Hadha huwa alqismu, hiki ndio kigawanyo alkhamis ashara cha 15 min aqsami alhadithi almadhkura, katika vigawanyo vya hadithi vilivyotajwa fi hadha an-nadhmi. Wa huwa almawquf, ni hadithi ambayo ni mawquf na tushaitaja katika madarasa yaliyopita. Qauluhu ma wa ma adaftahu, hiyo ma ni inaitwa ma shartiya, yani inaweka sharti na kile ambacho umekiegemeza kwa maswahaba. Jawabu lake ni nini? Fahuwa mawqufu. Kwa hiyo hiyo fau hapo inaitwa fau waqi'atun fi jawabi sharti, imekaa pahala au imeangukia pahala pa jawabu sharti, kwa sababu ma iliyotangulia kule inaitwa ni ma shartiya. Adaftahu ila al-ashabi, ay ma adaftahu, kile ulichokiegemeza, ayuha rawi, ewe mpokezi, ila al-ashabi, kwa masahaba. Wal ashabu jamu sahbi, na ashabi ni wingi wa neno sahbi. Wa sahbu, na neno sahbun ismu jam'i, ni jina la wingi. Ismu jam'i sahibi ni jina la wingi wa neno sahib. Sahibi rafiki. Kwa hiyo kuna ashabu na kuna sahbi, hizi zote ni wingi. Walmuradu bil ashabi huna, na makusudio ya masahaba hapa ashabu nabii, ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasahabiyu, na sahaba huwa naye, yani hapa anatueleza kwamba ni nani sahaba, kwa sababu huwezi ukaambiwa kile ulichokiegemeza kwa sahaba ni maukufu, halafu wakati humjui sahaba. Kwa hiyo shekhe anataja kwanza sahaba ni nani? Asema manijtamaa, ni yule aliyekutana bin nabii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'minan bihi, akiwa amemwamini, wa mata ala dhalika, na akafa katika hiyo imani. Hapa kuna muhtarazati. Tukisema manijtamaa ni yule aliyekutana na Mtume, manake hapa anatoka si sahaba yule ambaye hajakutana na Mtume, hata kama wameishi zama moja, kama vile Najashi. Najashi si mtume, si sahaba, kwa sababu Najashi alisilimu akiwa Ethiopia na haikunukuliwa, hazikuja nukuu kwamba Najashi aliwahi kwenda wapi? Kwenda Madina. Kwa hiyo Najashi hakumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Najashi anazingatiwa ni katika matabi'i, kwa sababu aliwaona masahaba ila hakumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sahaba ni yule aliyekusanyika na Mtume, akakutana naye, mu'minan bihi, akamwamini. Hapa tukisema akamwamini, hapa wanatoka wale ambao wamekutana na Mtume na hawakumwamini, hao hawawezi kuitwa ni maswahaba. Wamata ala dhalika, na akafa katika hilo. Hapa wanatoka wale ambao wamemwamini Mtume lakini hawakufa katika Uislamu. Kuna watu walimwamini Mtume lakini mwishoni wakafa katika ukafiri.
Na wamata ala dhalika, na akafa katika imani. Hapa anaingia baadhi ya wale masahaba walioritadi kisha wakarudi, kwa sababu kuna masahaba baada ya mtume kufa waliritadi kisha baadaye wakarudi. Sasa kuna baadhi ya wanachuoni wanasema, je, hawa nao watazingatiwa kwamba ni maswahaba? Watazingatiwa kwamba ni maswahaba. Wamata, sharti ni kwamba wawe wakiwa katika imani hiyo ya Uislamu. Hata walau kana, hata lau ikawa alijtimau, yale makutano ni lahdha, ni kitambo kidogo, hata kama wamekutana kidogo tu, labda amekutana na mtume siku moja au masaa, huyo ni sahaba. Wa hadha min khasaisi nabii, na hizi ni katika sifa maalum za mtume, an yakuna sahibuhu, kuwa marafiki zake, man ijtamaa bihi, ni wale waliokutana naye wakakusanyika kwake, wala ulahdha, hata kama ni kidogo. Amma ghairu, ama asiyekuwa huyo aliyekutana mtume, fala yakunu sahibu sahiban. Amma ghairu, ama asiyekuwa nani mtume sallam, fala yakunu sahibu, hawi rafiki, sahiban ni rafiki yake, illa bituli suhba, isipokuwa kwa urafiki wa muda mrefu, kwa asiyekuwa mtume. Yani leo wewe umesafiri umekwenda katika mji, kama anavyosema nani Kabu Zuhair ibn Abi Sulma, Zuhair ibn Abi Sulma aliposema waman yaghtarib yahsab aduwan sadiqahu, yule anayekwenda katika mji, anayekwenda ugenini, waman yaghtarib, yule anayekwenda ugenini, yahsab aduwan sadiqa, akimwona adui atajua ni rafiki yake, kwa sababu hawajui. Lakini baada ya kukaa muda mrefu ndio atajua kwamba huyu ni rafiki, huyu si rafiki. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akija mtu mu'min akamwamini, hata kama yule mtu amekaa na mtume muda kidogo tu, labda mtume akafa au yule mtu akaondoka, basi anazingatiwa kwamba huyo ni sahaba. Kuna watu walimuona mtume katika Hijatul Wadaa, wametoka maeneo mbalimbali. Sasa hawa wasiitwe maswahaba, wataitwa kwamba ni maswahaba. Ama asiyekuwa mtume lazima usuhubiane naye kwa muda mrefu, ndio baadaye tunasema huyo ni sahaba wako, sahibu wako. Ama mujarrad an yulaqiyahu, ama kwa kule kukutana, ama mujarrad an yulaqiyahu, ama kwa kule kukutana, fi ayi makani, katika sehemu yoyote, fala yakunu bidhalika, hawi kwa hilo la makutano, sahiban lahu, ni rafiki yake, ni sahibu wake. Yani umekwenda ugenini, umekutana na mtu tu siku hiyo hiyo, basi siku hiyo ndio amekuwa rafiki yako kipenzi. Ah, si kweli. Lazima mkae muda mrefu, msomane kwanza. Wala budda fi sahabi, na hakuna budi kwa sahaba ili awe ni sahaba, an yamuta mu'mina, afe akiwa ni mu'min. Ndio sharti. Amemwamini nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wala irtadda, hata kama angeritadi anil islam, katika Uislamu, thumma rajaa ilaihi, kisha akarudi maratan ukhra, kwa mara nyingine, fahuwa sahabiyun ala sahihi, huyo ni sahaba kwa kauli sahihi. Ukisoma vitabu ukiambiwa ala sahihi, maana yake ndani ya masala hayo kuna khilafu, lakini kauli mu'tamad ni kwamba hata kama sahaba huyu aliritadi baada ya kufa kwa mtume kisha akarudi, huyo anakuwa ni sahaba. Min aqwali ahli ilmi, katika kauli za watu wa elimu, kama vile kina Tulaihatul Asadi. Tulaihatul Asadi alisilimu akawa mu'min na alidai utume, lakini baadaye akarudi akawa ni katika Uislamu. Idhan fama adaftahu, kile ulichokiegemeza ila sahaba, kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, Fainahu yusamma, huitwa kitu hicho inda almuhadithina mauqufa. Wa qawluhu zukin, yani ulima, imejulikana. Wa qawluhu min qawlin wa fi'li, yustathna min dhalika, huvuliwa katika maneno haya ma thabata, kile ambacho kimethibiti lahu kwa sahaba, hukmu raf'i, hukmu ya raf'i, yani kile ambacho kimethibiti kwa sahaba, lakini sahaba kama tulivyoeleza kule mwanzo, sahaba akasema katika sunna ni kufanya kitu fulani, basi muda huo kile kitu hakitaambiwa ni cha sahaba, kitapewa kwamba hukumu ya marufuu kuwa ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min qawli sahabi, katika kauli ya masahaba, au fi'lihi, au fi'li yake. Yani mfano sahaba labda kama tulivyoeleza, sahaba Ali aliwahi kuwaswalisha watu swala ya kusufi, akawaswalisha rakaa tatu tatu, yani rukuu swala rakaa mbili ndani ya rukuu tatu tatu. Kwa hiyo swala hili ni suala la dini, maana yake hakulifanya isipokuwa amemwona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fa innahu yakunu marufua, maneno yale au kitendo kile hakitaegemezwa kwamba ni chake, bali kitapewa hukumu ya kuwa ni marufuu, amekitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Marufuu hukma, tuliona kule marufuu hukma. Walau kana min fi'li sahabi, na hata kama itakuwa ni katika fi'li ya sahaba, hata kama kitendo hicho amekifanya sahaba, kaswalati Ali, kama vile swala ya Ali fi kusufi, katika swala ya kusufi, thalatha rukuati, aliwaswalisha watu kwa rukuu ngapi? Tatu. Fi aqalli, fi kulli raka, katika kila raka moja. Fahadha marfu'un hukma, jambo hili ni marufuu hukma. Tuliona kule kwamba kuna marufuu sarihu na kuna marufuu hukma. Kwa hiyo mtu arejee kama hajipitia vizuri, hujafanya muraja, basi inatakiwa ukapitia vizuri kwa sababu hivi ni vitu kila tunaposoma vinajirudia. Lianna adada rukuati, kwa sababu idadi ya rukuu fi rak'atin wahida, katika rakaa moja, amrun ni jambo yutawaqafu fihi, husimamiwa ndani yake, ala shar'i, kwa sheria. Yani ili jambo haliwezi kufanywa isipokuwa kwa misingi ya sheria. Wala majala lilijtihadi fihi, wala hakuna nafasi ya kujitahidi. Yani haiwezekani kwamba eti amekuja sahaba Ali akasema acha niongeze rukuu mbili katika swala ya kusufi. Kwa sababu ile ni ibada, hakuna suala la mtu kujitahidi. Kwa hiyo kufanya vile maana yake aliwahi kumwona Mtume sallam. Wakadhalika hivyo hivyo, lau tahaddatha sahabiyu, lau atazungumza sahaba an amrin, jambo, min umuri almustaqbali, katika mambo ya mbeleni, au umuri alghaibi, au mambo ya ghaib, fa innahu, hakika maneno yake hayo, yuhkamu lahu, yatahukumiwa birraf'i, kuwa ameyatoa kwa nani? Kwa Mtume, kwa sababu masala ya mustakbal ni masala ghaibia, hawezi akazungumza mtu isipokuwa kwa wahi, na maswahaba hawana wahi, kwa maana watakuwa wamemsikia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna umura alghaibi, kwa sababu mambo ya ghaib, laisa lirra'i fihi, hakuna rai ndani yake, majal, nafasi, yani laisa majalu lirra'i fiha, hakuna nafasi ya rai ndani yake. Ndio takdiri ya maneno ilivyo hapa. Amesema laisa lirra'i fiha majalu, hakuna katika rai ndani yake nafasi. Hii majalu ni ismu laisa, lirra'i fiha, hii jumla itakuwa ni khabari ya laisa. Lakini moja katika, kuna sababu wanaochuoni wana ya kufanya takdimu na taakhiri, kuna malengo mengi. Moja ya malengo ni takhsisu, kukifanyia kitu takhsis, kwamba hakuna nafasi kabisa ya kujitahidi katika masala